Kuwaletea salamu za pole kutoka kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ambaye alipata taarifa ya tukio la moto jana usiku na kuja kwangu leo asubuhi ni pamoja na maelekezo yake ya kuja kuona hali halisi ya kuungua kwa bidhaa mbalimbali, lakini pia kwako Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Stahiki Meya ya Jiji la Dar es Salaam kwa tukio hili kubwa. Nimeona hali halisi na kwa namna ninavyojua soko la Kariakoo, hasara kubwa imepatikana. Kama ambavyo nimetangulia kuwapa pole, nirudie tena kuwapa pole kwa kupoteza mali, fedha, lakini pia hata mwelekeo wa kufanya shughuli zenu za biashara hapo baadaye. Kwa kuwa eneo bado lina vyombo vyetu vya zimamoto vinaendelea kufanya kazi pamoja na vyombo vya ulinzi na usalama, na kama ambavyo vyombo vya ulinzi na usalama vilivyoelekeza kwamba eneo hilo kwa sasa bado ni hatarishi, kwa sababu moto unafuka mwingi, hatujajua kama kuna maeneo bado yana milipuko kama vile mitungi ya gesi walikuwa wanatumia gesi, lakini kuna nyaya nyingi sana za umeme, kuna mitambo mingi iliyokuwa inauzwa, lakini pia ilikuwa inatumika. Bado eneo hili sio salama. Tumeelekeza vyombo vyetu vya ulinzi viendelee kuwa hapa kwa ajili ya kulinda usalama wa eneo zima, lakini pia kujiridhisha kwa moto huo hauendelei tena.